Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Na nyinyi kule mnaitikia kama kawaida, kazi iendelee. Mimi ningependa sana vijana wa mkoa wa Dar es Salaam na taifa kwa ujumla, na hasa vijana wa Ilala, kauli hii ingeipa nguvu zaidi, kwa sababu nimeona hata hapa miongoni mwenu kauli hii ikitolewa watu wengine bado kama hawajiamini amini, lakini hii sasa ndio kauli mbiu ya rais, lazima tuishike. Tuliendelea vijana wa Dar es Salaam, vijana wa Ilala na vijana wote kwa ujumla. Nataka tuone vijana, hasa wale vijana. Mimi binafsi kwanza nawaonea wivu. Naonea wivu, natamani leo nirudi kijana, lakini siwezi. Na utamani sana vijana. Sasa nyinyi kama mhautumii vizuri vijana wenu, mtapata kujuta baadaye. Na nyinyi mmepata bahati kubwa, bahati kubwa ambayo mmeipata, sisi tumepita huko kwenye ujana na tunapata bahati ya kuona wapi mnakosea, na tunapata bahati ya kuona wapi mnapatia. Sasa bahati hii ambayo mmeipata kwa viongozi wenu na wakubwa zenu, kazi yenu ni kuitumia sasa vizuri, mkajirekebisha pale ambapo mnaambiwa kama mnakosea, mkafanya vizuri zaidi pale ambapo mnasifiwa. Sasa sina hakika kama mnautambua na mnautendea haki umoja wa vijana. Mimi kazi yangu kuwashauri. La kwanza, sasa hivi nchi yetu ama duniani kuna tatizo kubwa la maporomoko ya maadili, na sisi vijana kazi yetu ni kufuatilia mambo, vijana wasomi, na kuona mambo ambayo yanajitokeza mbalimbali, na sisi tuwe wasemaji wazuri. Leo dunia nzima hii watu wanapiga kelele, viongozi mbalimbali. Sisi vijana katika eneo hili tumechukua hatua gani mpaka sasa? Lazima tutoke vijana wa Chama cha Mapinduzi, tuseme mambo ambayo yanaendelea duniani. Tukiacha tatizo hili, manake itakuja kuathiri hata sisi vizazi vyetu, na jambo hili linatuhusu sisi wote na kila mtu linamgusa. Leo kama sio mwanao yupo katika kundi hilo, kama sio rafiki yako, kama sio jamaa yako, Mtanzania mwenzio, katika namna moja au nyingine na kuhusu. Kwa lazima tupambane na vitu hivi. Vijana ni una uwezo mkubwa sana wa Chama cha Mapinduzi, nao mahiri, wana uwezo wa kufanya mambo mengi. Jukumu moja la umoja wa vijana ni kuangalia fursa ambazo zinajitokeza mbalimbali, lakini baada ya kuona fursa zile vile tunasema nini? Kwa hiyo kuna swala la kwanza kuangalia fursa ambazo zinajitokeza na tukachangamkia fursa hizo, lakini la pili kuzisemea fursa mbalimbali. Jambo la tatu, mwenyekiti, umeyasema na nyinyi mmeyasema baadhi ya mambo na kusagusa baadhi ya mambo. Leo kumekuwa na changamoto kubwa sana. Rais wetu anafanya kazi kubwa mno, sisi wote mashahidi. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Anafanya kazi kubwa. Kabla sijaenda huko nirudi kwenye maadili, tasamehe kidogo. Kwa hiyo lazima sisi wenyewe tuanze vijana. Vijana lazima msome. Tusiingie kwenye umoja vijana basi mimi vijana tu mradi niko sisi hapana. Sisi leo mafanikio makubwa tumeyapata kutokana na malezi mazuri, malezi mema. Ndugu Sidi amesema leo tumefikia hapa. Tukavaa maswali yetu yale Katalini sio wanaita vitu vya ajabu ajabu, tunakwenda tunalewa, tunafanya mambo ya ovyo kabisa, mambo ambayo hayatabiriki. Na sisi wote tunajua jukumu kubwa la umoja wa vijana ni kulea ama kutafuta wanachama safi, na wanachama safi mnaanzia na nyinyi wenyewe. Haiwezekani leo tukazungumzia wanachama safi. Angalia kwa mfano, watu walitegemea hataweza, lakini kwa uwezo wa Mungu na kiongozi anampanga Mwenyezi Mungu. Sisi ni sehemu tu, Lakini Mwenyezi Mungu amepanga mipango yake, tumepata kiongozi na kiongozi huyu amechaguliwa na wananchi. Na kuna watu wanadhani kwamba kiongozi hajachaguliwa na wananchi, amechaguliwa na wananchi kwa sababu amechaguliwa bungeni na bunge ni wakilishi wa wananchi. Kwa hiyo amechaguliwa, bunge limemchagua kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye amechaguliwa kikatiba, amechaguliwa kihalali na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatambulika duniani kote. Leo rais wetu ameweza kufungua nchi, nchi yetu imefunguka kimataifa. Nchi sio kisiwa. Anatuwakilisha vizuri rais wetu. Na rais jukumu lake moja ni kufanya kazi nje, ndani na nje ya nchi. Sawa sawa, leo ukiwa mbunge unafanya kazi bungeni, unafanya kazi nje ya bunge, unafanya kazi jimboni kwako. Unafanya kazi nje ya bunge unatuwakilisha. Leo rais anatuwakilisha kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa. Tukisema kwamba rais asisafiri, maana tunakosa uwakilishi kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa. Lakini leo rais wetu anakwenda nje na tunaona faida za nje.
Lakini kipekee, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimshukuru sana mwenyekiti wa vijana kakaangu Juma Mizungu. Alitangulia hapa kueleza mwenyekiti wetu wa katibu wetu wa mkoa alitembelea miradi kadhaa katika jiji letu la Dar es Salaam. Mradi mmoja wapo ambao alitembelea ni ule tunajenga kituo cha afya kwenye kata Mchikichini chenye ghorofa takriban. Haya ndio maajabu ambayo Rais Samia anayafanya ndani ya taifa letu. Kwa Mizungu alienda pale na baada ya kuona yale mazingira akakuta kuna ucheleweshaji wa ule mradi. Kweli tukakutana ofisini, kubwa aliniambia mradi umechelewa. Kwa nikampa sababu. Sababu kubwa ni kwamba BOQ ile ya ule ujenzi, mkandarasi au sisi wenyewe hatukujua kama chini zamani kulikuwa na dampo. Kwa sasa uwezo ukaweka foundation chini ya ujenzi, lazima kwanza zile takataka za chini pale uziondoe. Kwa nikamweleza hilo na kwa ukunjufu kabisa mwenyekiti wangu akanielewa, na hadi nilipozungumza ujenzi ule unaendelea. Juma Mizungu oye! Lakini hakuishia hapo, akaelekea Liwiti pale Rais Samia kwa mara ya kwanza na katika taifa hili katika historia tunajenga shule ya sekondari ya kisasa mbili pale.
Wana Ilala wenzangu, tuendelee kutoa ushirikiano wa kutosha kwa serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi cha miaka miwili mambo mengi yamefanyika katika wilaya yetu. Mstahiki meya wa jiji amezungumza machache, lakini mimi kama mwenyekiti wa wilaya nimefanya ziara kata zote kukagua ilani na nimeona maendeleo makubwa ambayo yamefanyika katika wilaya yetu kwa jumla wake. Kwa hiyo tunampongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais. Tunaomba kutoka Halmashauri Kuu ya Taifa utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunampenda na tumemwahidi 2025 mitano tena. CCM oye!
Kwa majina anaitwa Juma Mizungu, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Wilaya ya Ilala. Leo tulikuwa na baraza maalum, baraza la kikanuni. Lakini ufunguzi wa baraza hili unaenda sambamba na miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Nchi yetu ni miongoni mwa nchi 56 ambazo zimeingia katika soko huru la Afrika. Kwa hiyo soko huru la Afrika ni fursa ambazo zinazopatikana katika masoko. Sisi kama vijana kumtia moyo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuweza kushiriki kikamilifu katika soko huru la Afrika, kuona namna gani tunaweza tukatumia fursa zile kuweza, kwa sababu nchi 56 unapozungumza ni nchi nyingi sana. Kwa hiyo tukiwa tunashare biashara tunakuwa tunabadilishana mawazo na kufanya mambo mengine. Mwisho kabisa tuendelee kusema mazuri yanayofanywa na serikali yetu. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana. Tunaona katika wilaya yetu hii wakandarasi wako wengi. Kuna wakandarasi wa mradi wa reli ya mwendokasi wanaendelea kwa spidi. Wajibu wetu kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Kumuunga mkono kwa vitendo ni kuhakikisha tunasemea kazi zote ambazo zinazofanywa. Tumeona katika wilaya yetu ya Ilala iko miradi mikubwa ambayo inayoendelea.
Nasikia bwana.